Kama mnavyofahamu, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya shughuli ambayo tumeishuhudia hapa ya makabidhiano rasmi ya mradi huu ambao ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutoa kipaumbele cha ajira ya kujiongezea kipato kwa vijana na wanawake. Na kupitia mradi huu wa uendelezaji uchumi kwenye sekta hii ya mifugo, mradi huu wa uendelezaji uchumi unajengwa kwa misingi ya ushirikishwaji na wadau wa serikali pamoja na sekta binafsi ili kuwawezesha vijana kufanya shughuli za kiuchumi katika sekta hii. Nirudie kuwapongeza sana ubalozi kwa mchango huu mkubwa, kwa sababu unakwenda kuneemesha vijana wetu katika kuwezesha kuendeleza uchumi au shughuli zao za kiuchumi. Ndugu wageni waalikwa, kama ambavyo waliotutangulia wamezungumza lengo la mradi na kwamba leo unakabidhiwa, sasa vijana muone kwamba mradi huu uko mikononi mwenu. Lengo hapa ni kuwapatia ujuzi kwa vitendo, ikiwemo elimu ya namna ya kujenga mabanda, ulishaji, matibabu, usimamizi wa mbuzi wenyewe, lakini pia kutoa mafunzo ya biashara ili vijana waweze kuwa wajasiriamali na kuendeleza biashara ya unenepeshaji mbuzi. Ni waase sasa vijana na wanawake ambao mnataka kuingia kwenye eneo hili, lakini pia wale ambao mmeshaanza kazi hii, kutumia vizuri nafasi hii inayoletwa na serikali yenu hapa kwenu, ili ilete manufaa ya wote mnaoshiriki, lakini ilete manufaa ya eneo letu hili hapa pamoja na wilaya yetu na mkoa kwa ujumla. Rais wetu Dr. Samia ameongeza ushirikiano na fursa za kibiashara na mataifa ya nje na ameingia hapa nchini kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye mpango kazi wetu wa kupeleka uchumi kwa mtu mmoja mmoja. Tuko na Denmark hapa ambao pia wamechangia. Hizi ni jitihada za rais wetu kuunganisha taifa letu na mataifa ya nje ili kuleta manufaa. Kutokana na kutuunganisha huku, tumeimarisha biashara na nchi hizo pamoja na masoko ya nyama ambayo yameendelea kuongezeka, na sasa tumepata nchi 12 zinanunua nyama hapa Tanzania. Na nchi hizo ni Bahrain, Komoro, Hong Kong, Jordan, majirani zetu Kenya, Kuwait, Oman, Qatar, Rwanda jirani hapa, Saudi Arabia, nchi za Uarabuni kule Dubai, pamoja na Vietnam. Hizi ni nchi ambazo zinachukua nyama kutoka hapa. Na nina uhakika sasa Mheshimiwa Balozi yuko hapa naye atanunua nyama kutoka Tanzania. Tumpigie makofi ili ajue kununua nyama yetu.
Nyama ya ukanda huu wa eneo hili la Dodoma na Singida na Manyara na kidogo Shinyanga inapendwa sana na walaji huko duniani. Na tena wanachokisema ni kwamba nyama hiyo ni tofauti na nyama za mbuzi za kutoka maeneo mengine. Yenyewe ladha na testi yake ni tofauti kwa sababu ya asili ya chumvi chumvi ambayo iliyoko katika maeneo haya. Na ndiyo maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na PASS, kwa kushirikiana na ubalozi wa Denmark na kwa kushirikiana na shirika letu la utafiti wa mifugo TALIRI, tumeamua sasa ya kwamba kituo cha mbuzi kikubwa kabisa katika nchi yetu kitakuwa ni hapa Kongwa katika mkoa huu wa Dodoma. Asilimia 67 ya nguvu kazi ya taifa letu ni vijana. Na wakuliona hilo, PASS kwa kushirikiana na TALIRI na kwa kushirikisha ubalozi wa Denmark mwanzoni mwa mwaka 2018 walikuja na wazo la kuwawezesha vijana kunenepesha mbuzi, hivyo kuanzisha kituo hiki. Kituo hiki ni mradi wa unenepeshaji wa mbuzi ulilenga kuleta mabadiliko chanya katika kupitia uwezeshaji wa vijana kwa kuwapatia ujuzi wa vitendo juu ya njia bora za unenepeshaji, utafutaji wa masoko, uongezaji wa thamani na kupanua wigo wa vijana kujiajiri. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya serikali, nitoe shukrani za dhati kwa serikali ya Denmark kupitia ubalozi wake nchini Kwa ufadhili wa kituo hiki kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6. Vile vile niwapongeze asasi ya PASS Trust na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambao ni watendaji wote na taasisi yetu ya TALIRI kwa kusimamia ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo hiki leo kimekabidhiwa rasmi kwa TALIRI kadiri ya hati ya makubaliano yaliyoingiwa tarehe 19 Julai 2018 kati ya PASS Trust na TALIRI.
Today, together with PASS Trust, we are handing over the Agribusiness Innovation Center Kongwa to the Government of Tanzania to continue the Youth Incubation Program under Ministry of Livestock and Fisheries. For the last 5 years, this center has had a great impact on the youth that have gone through the Agribusiness Membership Program offered by the Innovation Center. Throughout the program, we have interacted with the beneficiaries, both the women and the men, both the young women and the young men, who have benefited from the transformative power of a wealth of skills that they have been exposed to in the 5 years going here. Knowledge transfer and skills in goat fattening, exposure to livestock business, market access, green growth technologies, building businesses, access to business finances, business linkages, among other skills. Above all, the agribusiness mindset change was key in ensuring that youth get to see livestock activities as valuable business and not just an activity you undertake until you find another job. Indeed, this has been a journey of growth. Due to this coaching, the youth have been able to create their own business after gaining knowledge from the center. With knowledge on financial and markets access, the youth are able to confidently approach financial institutions and secure loans to support their businesses. And they're able to use their knowledge on markets access to scan the market opportunities available and to make informed decisions. This being a truly all-round mentorship program, we are happy that the youth are also able to incorporate green growth technologies in their activities, hence also promoting environmental protection. On behalf of the Danish government, let me stress that we are proud to have been part of this great journey, which, in addition to the mindset transformation, has served as a constant reminder of the importance of investing in our youths. We are acutely aware of the millions of youth who are in the streets looking for employment, having completed their education already. At the same time, the government of Tanzania continues to put great efforts into supporting youth development through the BBT, the Building a Better Tomorrow. This gives us confidence that the government will accelerate this project to have even more impact on the youth of this nation. So thank you very much for taking it forward. I wish to commend PASS Trust for the hard work it has done during the project implementation years, challenges notwithstanding. I call on TALIRI and all other stakeholders to carry forward the best practices and the connections created, use them as opportunities for increased growth of the center. Sustainability of the investment in this facility should be a key driver for the Ministry of Livestock and Fisheries to ensure that all assets are kept in good quality and that youth keep getting skills required to contribute to the national economy. We are keen to continue seeing more success stories flowing from this very center. Guest of honor, invited guests, in conclusion, the handing over ceremony today represents a significant milestone in our collective efforts to change the future of our youths. As we reflect on their achievements and challenges met along the way in this particular partnership, let us all also continue to seek more impact partnerships for continued development. This will go a long way in supporting us in building a more prosperous and resilient society, truly building a better tomorrow.